Pa Uarabuni mahali wana wao ni wana mambo yao, si ndio? Si unajua mambo ya Uarabuni. Na kwa hivyo tukapenya, hata kama vita vilikuwa vikali sana, lakini Mungu alitusaidia, na leo kanisa limesimama na kanisa linatambulika Kairo mzima na pia nchini Kenya. Wengi wanatutambua kwamba tupo, maana tunawaona wakitufuata kule mtandaoni na wengi wanatuomba tunawezaje fika pia sisi tukuje kuhubiri. Lakini ninawa encourage wakati wa Mungu mwafaka ukifika, mtafika pale na mtahubiri. Amen.
Amen.
Praise the Lord. And so ninampenda Mungu, amekuwa mwaminifu tangia huo ushuhuda umesikia mtumishi wa Mungu akiutoa, ametusimamisha, ametushikilia, ametuchagua tu hivyo in a humble family na akatutilia mafuta hivyo tukiwa wadogo sana, kwa sababu mafuta upokei wakati ule umekuwa mkubwa, sasa ukatiliwa mafuta ya uongozi.
Amen.
Mafuta inaanzia na Mungu pale mwenyewe anakutilia mafuta. Amen. Na kisha anaendelea na wewe vizuri polepole akikuandaa.
Amen.
Nilikuja last week, I think last week but one, last week. Sijakuja, sijakaa sana, lakini nilikuja nikiwa sijanjia, sikukuwa nimepanga utaratibu kwamba naenda Kenya, ilinipata kwa udharura na ikawa ni lazima nikuje, so nilipanga safari ina week na ikawa nimeland Kenya, ya kwamba hata sikuwa nimejipanga na the church. Actually even wengi wao hawajui kwamba niko nchini Kenya. Niliwaandikia mtandaoni nikawaambia niko mission, kwa hivyo mkinikosa kwa kanisa mjue kwamba niko kwa huduma, kazi ya Mungu naiendeleza. So nashukuru Mungu kwamba niko hapa nikifanya huduma. Hallelujah. And so before niende sana, ninataka nichukue nafasi kumshukuru Mungu sana kunipatia nafasi kusimama kwenye madhabahu haya, na kisha niwashukuru watumishi wa Mungu. I'm so much humbled. Nilipomwambia Reverend Nancy kwamba niko Kenya, alisema, "Wow, what? You are in Kenya?" Basi tuko na revival meetings na tunakuomba ukuje uhudumu wakati tunamalizia, na nikamwambia I'll be there. Amen.
Amen.
And so I thank God for that honor. Hajaniheshimu kwa sababu mimi ni dada yake, ameheshimu mafuta ambayo Kristo ametilia ndani yangu na juu yangu. Kwa hivyo nami ninamheshimu kama mtumishi wa Mungu. Amen.
Amen.
Na niko nyenyekevu sana nimshukuru baba yetu, baba Pastor Kongo, kwa sababu kwa ajili ya moyo wake mnyenyekevu ndio dada yangu anaweza pata nafasi ya kunialika. Angesema yeye ndio simba wa nyumba, si ndio? Na ndio pia simba wa kanisa, wana ni he is the man, si ndio? Angesema no, ingekuwa ni no, si ndio? And so kwa unyenyekevu mkubwa, Baba Mungu akubariki sana kwa heshima hizo, kukubali nipokelewe mahali hapa na nihubiri. Mungu awatende mambo mazuri na I enlarge your territories in Jesus name. Hallelujah. Na wa viongozi wengine wote pia na kanisa, ya kwamba mliposikia kuna watu wanaishi Cairo, Egypt wanakuja kuhudumu, mlikuja in good numbers ili mje kuona hao watu wanatoka Cairo ni kina nani.
Amen.
Na Mungu wa amani awabariki, kwa sababu mngelikuwa na ile dhalalisho. Unajua wakati Saul alichaguliwa, kuna watu walidhalalisha uongozi wake, wakasema huyu atatusaidia na nini, na wakamdharau, na the word of God says hata hawakuenda kumuona, hawakuenda kumfurahia, si ndio? And so kuona mlikuja na ili mkaweze kusikia kile Roho wa Mungu ameweka ndani yangu na kile Roho wa Mungu amekuwa akinena na watu wale tuko kule Cairo kunipitia, ninasikia kuheshimika. Mungu wa utukufu akaweze kuwabariki. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. And so sitaenda sana kwa maongezi because I'm already alerted ya kwamba niko na dakika chache kwa sababu ya masaa yetu na ibada zile ziko mbele yetu, ila ningependa nimtukuze Mungu kwa neno ambalo ameweka ndani yangu.
Amen.
Pale kwetu kanisani, mwaka wetu, mwaka huu wa 2025 tuko katika mwaka ambao ni spoken word of God, mwaka wa God's laughter. Hallelujah. Na wakati niliingia Friday nikakuta ni mwaka wenu kutoka kwa neno la Mungu ni kwamba ni year of glory manifestation.
Amen.
Nilisikia kwamba hizi themes zinapelekana. Amen. Kwa sababu mahali pale utukufu wa Mungu umekuwa manifested, kuna laughter, kuna kicheko, si ndio? Wakati utukufu wa Mungu umedhihirika, kuna kicheko kinachopatikana. Wakati kiongozi wa ibada ameongea about Esther, wakati ule Mordekai alipo win the battle baada ya Esther kuongea na mfalme, na ikawa vita vimetana against Haman.
Basi nchi ya Israeli ama Wanashusha walianza kusherehekea, maana walipewa mamlaka ya kujipigania. Wakati mwanzo ilikuwa ni wao wakae wamalizwe, lakini wakati vita viliturn upside down, ikawa Mordekai amepatiwa full authority ya kupigana dhidi ya maadui zao ambao ni pale Esther alikuwa anatawala. Basi ilikuwa na kicheko cha kipekee, kicheko cha kiungu. Haleluya! Na kwa hivyo mwaka huu ni mwaka wa wale ambao ni watu wa Mungu wa kuchekezwa na Bwana wetu, kuchekeshwa na Jehova. Ni mwaka wa wale ambao wamemsubiri Mungu kwa subira, wa kupewa tabasamu katika nyuso zao. Haleluya! Kwa sababu watu wa Mungu tumeumia na tumesononeka muda mrefu, tumetafuta Mungu kwa muda, tumeomba kwa muda, tumemtumikia katika kufinyika, tumemtumikia hata sometimes katika kuugua, hata katika kumlinda ndani ya mioyo yetu. Lakini wakati umefika sasa, Mungu akaweke laughter. Tunapomtumikia tukamtumikia katika kicheko. Haleluya! Sio kumtumikia katika kuhuzunika. No tumwetereire, no eguka, nĩ tũĩ Ngai nĩ egũka, no tumwetereire. Tuna amani, tunamngoja, tunatumika katika kuvumilia, tunatumika katika ile subira, tunajua atakuja. Wakati umefika sasa, hatumtumikii katika kuvumilia, hatumtumikii katika kungoja kwa subira. Tunamtumikia Mungu anayeishi katikati yetu, tunamtumikia Mungu ambaye anadumu na katikati yetu, ili manifestations za utukufu wake ukaanza kuonekana. Amen. Imetoka wakati kanisa linakaa katika kudharaulika, imefika mwisho. Kanisa likakaa katika unyonge, imefika mwisho. Sasa ni juu yangu, ni juu yako kama mtoto wa ufalme, kama vile mhubiri amekuwa akituhubiria since Friday ya kwamba tukakae mahali petu. Amen. Sasa neno la mimi ujumbe wangu kichwa chake nimeupa God's time, wakati wa Mungu mkamilifu. Amen. Na ninapoenda kwa ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Reverend Nancy ya kwamba if we didn't wait for God katika ukamilifu hatungefika hapo tuko siku ya leo, si ni ukweli? Tungeliona ai, sasa unajua tulikuwa wasichana warembo sana. Ukiona sasa hii sisi ni wamama na tuko warembo, you can imagine tukiwa wasichana tulikuwa watu wa aina gani? Mimi ni mama, niko na watoto wawili, kijana wangu ako 21 years na msichana ako 16 years. Na kwa kweli niko mzee kumliko na almost 3 years. Usione akisema alinikimbiza, kunikimbiza, alikuwa mbali sana. Mimi nilikuwa nakula githeri akikuja. Hallelujah. And so when ninapoona jinsi Mungu ameendelea kutusaidia, usichana wetu hatukuumwaga, hatukuchafua, hatukuharibu. Pia umama wetu, hata wakati hali zilikuwa ngumu, hata wakati mambo yalikuwa mazito, hatukutaka kujichanganya. Tulitazamia na tukangojea Mungu kwa subira na akaja. Leo nimekuja kukutia moyo, kukuambia kwamba nyakati na majira ya Mungu angali yamo, na Mungu achelewi ni baba wala harakishi, anakuja katika wakati wake. Sasa hata ukiona umefungiwa nyumba, usiwe na wasiwasi. Tulia tuli, umngoje Mungu. Hicho ambacho unakifungia, unakiombea, unakitolea sadaka, unakitolea dhabihu na uone kikija, usihangaike ukaanza kutafuta milango ya nyuma. Subiri kwa subira, kuna nyakati na majira ya Mungu. Haleluya. Sasa tufungue Biblia zetu, nisije kuta ninahubiri neno ambalo sijasoma tayari, eh? Tufungue kutoka kitabu cha Genesis chapter 16. Nitasoma portion verses 2 na nitasoma zote kwa zikiwa zimefuatana, kisha nitatafsiri kulingana vile Roho wa Mungu atakavyonisaidia. Mimi nasemanga kuna utofauti wa mhubiri na mwalimu. Mwalimu akisimama atasoma almost the whole Bible, atawapatia portions and portions. But for me I'm a preacher, naweza nikahubiri kwa mstari mmoja tu, Jesus wept, na nikahubiri mpaka 1 hour. Hiyo ndio neema Mungu amenipatia. Amen. Sasa nitasoma tu portion fupi sana na kisha nitaliachilia neno la Mungu vile Roho wa Mungu atakavyonisaidia in Jesus name. Kutoka kitabu cha Genesis chapter 16. Genesis chapter 16, actually nampokea salamu za wale nilijulisha wachache kwamba nakuja nchini Kenya. Pokeeni salamu zao katika jina la Yesu.
Aya, na Mungu wa amani atubariki wote pamoja na tuendelee kuombeana wapendwa, tunahitaji kuombeana mmoja na mwingine. Amen. Kutoka kitabu cha Genesis chapter 16 verse 1 nitasoma hadi mstari wa 4, na kisha nikimaliza hapo nitaruka the same Genesis chapter 21 nisome mstari wake wa kwanza hadi mstari wake wa 7, na ninaamini Roho wa Mungu atahudumia mioyo yetu kwa njia ya kipekee mchana wa leo katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: Now Sarai, Abraham's wife, had borne him no children, and she had an Egyptian maidservant whose name was Hagar. So Sarai said to Abraham, "Now, see now, the Lord has restrained me from bearing children. Please go in to my maid. Perhaps I shall obtain children by her." And Abraham indeed heeded the voice of Sarai. Then Sarai, Abraham's wife, took Hagar, her maid, the Egyptian, and gave her to her husband Abraham to be his wife. After Abraham had dwelt 10 years in the land of Canaan, so he went in to Hagar, and she conceived. And when she saw that she had conceived, her mistress became despised in her eyes. Amen. Now twende mstari wa mlango wa 21 mstari wake wa kwanza hadi wa 7. Naamini tuko pale wote. And the Lord visited Sarah as he had said, and the Lord did for Sarah as he had promised. For Sarah conceived and bore Abraham a son in his old age, at the set time of which God had spoken to him. And Abraham called the name of his son who was born to him, whom Sarah bore to him, Isaac. Then Abraham circumcised his son Isaac when he was 8 years old, days old, as God had commanded him. Now Abraham was 100 years old when his son Isaac was born to him. And Sarah said, "God has made me laugh, and all who hear will laugh with me." She also said, "Who would have said to Abraham that Sarah would nurse children? For I have borne him a son in his old age." Amen. And may God bless his word in Jesus' name. Bwana Mungu, pokea utukufu, heshima na handama unaponena na watu wako alasiri ya leo. Ninakualika Roho wa Mungu, nikiwa nimebondeka sana na kuvunjika sana na mimi kukosekana sana, wewe ukaonekane. Appear in your mighty God Almighty, that your people will hear you and be moved by your power and glory in Jesus name. Pokea shukurani na heshima Bwana katika jina la Yesu, na pokea neema ya jina la Mungu mchana wa leo.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Sasa naomba turudi pale tulianzia, tuone mahali pale Hagar na Sarai wanapojikuta itabidi waungane pamoja wawe wake wenza. Praise the Lord. Na before this ningependa nipane tu hadithi kidogo kuhusiana na Ibrahimu. Pale nyuma nyuma kidogo tunajua Mungu alikuwa na mazoea ya kumtembelea Ibrahimu, maana alikuwa amemfanya rafiki wake, si ndio? Tunajua hivyo. Na kwa hivyo alikaa akimtembelea, na wakati wote akimtembelea lazima alikuwa anampa neno, anamwambia nitakubariki. So whenever Mungu alishuka na kumtembelea Ibrahimu, alimwachia ahadi. Praise the Lord. Na kuna wakati ilifika na akamwambia nitasababisha mke wako atazaa mtoto, haijalishi itakuwa imekaa muda mgani, but utazaliwa mtoto na mke wake na mke wako. Hallelujah. Na kuna wakati alipokuja Mungu na akanena, Sara ilibidi akacheka, sababu alikuwa amechokeshwa na ahadi ambazo Mungu alikuwa akimpatia Abraham, si ndio? So alikuwa ameona Mungu amesema sana, lakini haoni hata dalili, badala yake ni Ikafika pahali akajikuta pia umri ule amefikisha, amefika over menopause. Hawezi akakuwa hata na hisia tena kando na even the kile kitasababisha mwanamke akazaa, si ndio? Praise the Lord.
Amen.
Na ikawa sasa wakati Mungu analeta ahadi tena, Sara anaona Mungu anamstaha na pia anawaenjoy kama vile pia wale wanawake wanajua kuenjoy watu, wale watu hawajaweza ama kujaliwa kuzaa wanavyowaenjoy. Ya kwamba unapotuma mtoto wa wenyewe kama hauna wako unaambiwa kazee ukasikie uchungu. Sio kutumatuma wa wenyewe. Si ndivyo walivyo wale wa duniani. Sisi najua hatuko hivyo. Hallelujah.
Amen.
And so Sarai alipoona kama Mungu anamcheza ama anamuenjoy, alicheka kicheko cha dharau. Hehe. Hata kama ni kudanganywa, vile tumezoea kusema tunadanganywa na rais. Tumezoea kusema wakati wote tunasema atu appreciate whatever he is saying or whatever he is doing. Kama leo na akili na alituzoea kutudanganya. Sasa ilikuwa imefika hapo kwa Sara na Mungu. Aliposikia Mungu amekuja amenena, aliona Mungu amezoea kuja kuwapatianga maneno ambayo hayatimiangi. Na Sara ikawa amecheka kicheko cha dharau. Sasa wakati alipokuwa amesubiri, na remember wakati huu katika chapter 16, wakati anafika kumwambia mume wake achukue mja wake awe mke mwenza, Mungu alikuwa amekuja wakati alikuwa anaenda kuokoa, kutembelea nchi ya Sodoma na Gomora, na Mungu akasema sitaficha kile nimekusudia kufanya nchi hii kwa rafiki wangu Ibrahimu. Na alipomwelezea kisha akamwambia, na ujue next year wakati kama huu utapata mtoto, utanasi mtoto wako. Praise the Lord. Na hapo ndipo Sara alicheka. Those days alikuwa anaitwa Sarai. Na ukikuja katika mistari kidogo hapo nyuma, utakuta Mungu aliwakuta tena na akawaambia, sioni vema ukawa mama wa mataifa na ukawa baba wa mataifa ukiwa na jina ambalo halijakamilika. Na hapo ndipo akawabadilishia majina. Abraham akaitwa Abrahamu, Sarai akaitwa Sara. And so wakati Mungu anakuja anamwambia nitakuja next year wakati kama huu na utakuwa umembeba mwanao. Basi ikawa Sarai yeye amekosa kuamini maneno yale. Na ndiposa in between miaka yote, kumbuka alikuwa amengojea, lakini in between wakati Mungu sasa amepeana the final promise ya kwamba next year utanasi mtoto wako, hapo ndipo anatoka na kusubiri. Na anapotoka na kusubiri, anamwendea mume wake, anamwambia ninaona muda umeyoyoma na sina tumaini la kunyonyesha mwana wangu. Basi ninaona msichana huyu kabla pia hajaenda sana na kabla pia nawe haujaishiwa na nguvu kabisa, ninaona tukaweza kujisaidia kwa huyu, na ili angalau tukaitwe wazazi kupitia huyu. Haleluya. Nikaitwe mama kupitia mja wangu. Jambo moja Sara alisahau ni kwamba hauwezi ukamiliki baraka ya mtu mwingine ukaifanya baraka yako. Hauwezi ukaingia nyumba ya dada yangu kama vile niko kwa dada yangu na nikapata vile kuko so glorious nikajifanya niko kwangu ati juu niko pale ndani. It's a lie. The fact remains it has territories. Na mimi ni kuwekwa nimewekwa mahali pale. Haleluya.
Amen.
Sasa Sara alijiambia sababu huyu ni mja wangu nimemwandika, niko na uwezo wa kutake full authority over the son or daughter she will born. Sasa wakati yule msichana alibeba mimba, what happened? Tumesikia Biblia inatuambia aje? Alianza kumdhalalisha. Jambo la kwanza alipojijua ako na mimba, alianza kujua yeye ndio mke wa mboma, sababu huyu ameshindwa na kazi. Sasa yeye ndiye ametake authority, yeye ndio mama sasa. Sasa alisahau alipeanwa ili akaweze kuzaa waitwe wazazi, akajua yeye ndio mzazi. Haleluya.
Amen.
Sasa sikiza mpendwa, usikaharakishe majira na nyakati za Mungu, maana hata ukiharakisha upite mlango wa nyuma haitakuwa baraka yako. Haleluya.
Amen.
Hata ukijiandikisha kazi kwa uongo, tunaona wengi ambao ni wakubwa wanataka kufanya vitu vya ulaghai, vitu vya kishetani ili waandike mtu. Ukikubaliana na huo ni mlango wa nyuma, mlango wa kishetani, utakuwa umemiss the blessings. Utakuwa umemiss the right blessings of God. And listen to me brethren, wakati utajaribu kutenda kitendo kile, ile baraka ambayo ni ya mlango wa nyuma huwa ina crumble na the real blessing of God. Wakati ule Ishmael alizaliwa, na ikawa wakati, maana Mungu ni Mungu wa kweli, wakati naye Isaac Sababu ya Ishmael, si ndio? Kama Sara angekuwa mvumilivu, hatungekuwa na hii timu ambayo inatusumbuanga sisi wa Kristo. Lakini kwa sababu ya kukosa kuvumilia, angojee majira na nyakati za Mungu, alituzalia kitu ambayo ni sumbua. Sasa leo sisi wa Kristo tunateseka sababu ya huu.
Huyu.
Na unaona alisumbua ever since alikuwa pale kwa nyumba ya yule mistress wake. Alianza kuona yeye ndio mwenye mboma, na hivyo ndivyo hata leo walivyo, wewe ndio wenye Mungu. Sisi hata hatujui kile tunachokifanya. Wanatutatiza, wanatutatiza. Sisi ndio tunajua. Mimi nikiongea najua kenye unajua, niko kwao, niko territory zao. I know what I'm saying. Hallelujah. Sasa when you partake a blessing ambayo sio wa nyakati na majira ya Mungu, huwa umekuta umemiss it. Na ile baraka ya Mungu inapofika, maana lazima ifike, inakuwa resistant na ile baraka ya milango ya nyuma ya kishetani, maana si baraka ya kiungu. Hallelujah.
Amen.
Sasa nimekuja nikwambie siku ya leo, ngoja nyakati na majira ya Mungu, maana yeye sio muongo akadanganya, wala si mwana wa Adamu akajuta kwa kile amesema atatenda. Ni sisi tunaweza tukatoka katika njia za Mungu tukashindwa kumsubiri, lakini Mungu atoke katika ahadi zake. Hallelujah. And the other day I was sharing the word of God in our church there, nikawa nikisema wenyewe tumemdileisha Mungu kufika na kutenda kile amekusudia kufanya kwa maisha yetu kama Wakristo, sababu tunamngojea manusunusu. Hatumngojei tukiwa tumekamilika katika kumngojea. Tunamngoja mguu mmoja uko ndani na mguu mwingine uko wapi? In case asikuja kwa saidi, tuko na plan B.
Mko nje.
Mungu anachukia mtu aliye na plan B, especially mtu wake. Yeye ni either uwe ndani ama ukuwe nje. Ajuange wewe si wake, ni kukutafutilia na kutafutilia urudi Haleluya.
Nyumbani. Amen.
Sasa wakati ule yule msichana aliyopobeba mimba na ikawa amemdhalalisha tajiri wake na kumwona hana haja, lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni kwa sababu baada yake kuambiwa mke huyu alisema na afukuzwe, na alipokuwa akienda basi malaika wa Mungu alikuwa naye akamwambia rudi and submit. Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa sitaki kuongea all that, nataka niende kwa portion ya ile ambayo nimesoma. Wakati Mungu alikuja katika ukamilifu na kukawa nyumba ya Ibrahimu itazaliwa mwana na itazaliwa mwana kupitia mke wake mwenyewe. Biblia inasema ya kwamba wakati ule mkamilifu aliokuwa amemwambia kwamba wewe utanasi mtoto wako umejizalia, basi Mungu alisababisha. Na unajua hili ni jambo ambalo ni la kushangaza. You can imagine mwanaume wa miaka 99, because si mama anabeba mimba miezi 9. Kwa hivyo Ibrahimu alikuwa na miaka 99 na tumiezi hapo. Ndio by the time anafikisha 100 years mtoto amezaliwa, si ndio? Nao piga picha mtoto baba wa miaka 100 au 99 akipata tena ile feeling ya kutaka kutembelea mke wake. Haleluya. Lakini hili neno la Mungu likaweze kutimia. Mungu alileta ile hisia mara tena. Na yule mke waye alikuwa over 70, 80s. Leo hii nasikia mwanamke wa miaka 60 akirepiwa anakufa. Ndio tulikuwa tunawatch news za Kenya. There is a lady, mwanamke alikuwa anaenda sokoni, I think sijui ni alikuwa anaenda ni Marikiti au ni wapi, masaa ya asubuhi na mapema. Na akakutana na wakora wakamrepu. Na yule mama out of the bleeding before afike hospitali alikufa. Hallelujah.
Amen.
But now piga picha kile Mungu alichokitenda kwa Sara katika miaka yake ya 90, ali 80 or 85 alimanage kupata nini? Kupata mtoto. Ya kwamba leo baraka ambayo unangojea, it doesn't matter inaonekana imechelewa kiasi gani. Mungu ana uwezo wa kufanya wewe miaka yako isimame, stand still, upokee kile unachokitaka. Hebu angalia Ibrahimu anazaa na miaka 100, I mean anapewa mtoto na miaka 100. Mungu anampa muda wa kuishi ale na mtoto yule afikie wakati hata mpaka wa kuoa. Haleluya. Kwa hivyo halikuwa hajachelewa, maana Mungu hakuwa amechelewa. Sasa wewe kile umekusudia kukipokea haujachelewa. Ni mtoto unataka Mungu akupatie mpendo.
Guy.
Unasikia umefikisha miaka 40 na wametudanganyanga siku hizi ukifikisha miaka 40, almost 40, 45, uko out of, ni uongo.
Bound.
Hata na 50 unaweza ukapewa mtoto. Sasa usitoke nje kufikiria hapa kanisani sijaona vijana, wacha nijishughulike na huku nje. Kaa kanisani, ngoja kijana, Mungu atakuletea. Kijana kaa kanisani, ngoja msichana, Mungu atakuletea.
Haleluya. Ni maisha inakaa ni kama ina stand still kwa boma yako as wife and husband.
Amen.
Usikaangalie kufikiria kuna mazuri na kule nje. Kaa katika territory ya Mungu. Kuna mema Mungu anaenda kuzalisha katika maisha yako, katika kumsubiri, katika kumngojea, kuna mazuri anaenda kuzalisha.
Nikupe.
Baraka ya Mungu inatajirisha na haina huzuni unaofuata.
Just
Praise the Lord. Tunapomngojea Mungu katika subira na kutokumharakisha. Maana wengi wale tumemharakisha Mungu until anafanya vitu, atungoje atuundie.
Nitakupea. Nini ni shida na wewe?
Unajua kuna kuunda na kuna kugonga gonga upatie mtu, si ni ukweli?
Ah.
Hatungojei Mungu atuundie, atupatie kitu kimekamilika.
Enda kwa class. Enda class. Kelele hii just achilia.
Tunamsukuma muharakisha until anapopopopo anakupatia. Then ile kitu inakuwa haina ile ukamilifu, haina ukamilisho wake. Na ndiposa what God have given you still haikuridhishi.
Anti akinikasirikia nusu.
Unaanza kurusha macho kwa kile kiko na huko kwingine ama na yule mwingine. Haleluya. Tunaposubiri wakati mwafaka wa Mungu, hakika atakacho kutupatia kitakuwa kimekamilika, na utakuwa unaona unahitaji kingine hapa, ama unaona kingine unatamani.
Mimi basi mimi ndo niliambia.
Baraka ya Mungu anapokupatia hautatamani ile kwa yule mwingine. Akikupatia ni mume, hautatamani kuona yule ile kapo ingine kaa nzuri kuliko yangu.
Enda Sunday school. Kwa nini wewe uko?
Akikupatia ni mtoto, hautaangalia ukaona wengine ndio wanakaa vizuri, ndio waelevu, ndio wana, utakuwa unasikia moyo wako umetosheka nao watoto amekupatia.
Sina ukishika anti ndo alisema hii. Kwa nini nakuashia?
Haleluya. Anapokupa ni kazi yeye Mungu.
Sasa usingoje nitakupea.
Hakupatii kazi ambayo inashinda kumudu maisha yako ama mahitaji yako.
Enda Sunday
Ukaanza kuanga na tamanio ya kuvuka hapo pengine, anakupatia kazi na anahakikisha whatever you are getting unaweza mahitaji yako yakawa catered kwa ile kazi amekupatia.
school. Bei. Cheni kusumbua.
Amen. And I have come to tell you, children of God, ngojea wakati mwafaka wa Mungu.
Anti atanikasirikia. Hii.
And listen to me. Unapongojea wakati wa Mungu, in between waiting, hautateseka.
Kwani inaenda juu chini?
Anakupata vile alikuwa anatupata kule tukiwa tunawakisha moto, anatuambia tokeni.
Eh.
Anajua hatutatoka hivi na ile wepesi, analeta anawakisha moto kwa mafuta. Inaisha. Asubuhi tunaenda kukopa mafuta, ndio hatuna pesa ya kwenda kununua. Haleluya.
Amen.
Sasa ngojea wakati mwafaka wa nani?
Kwa Mungu.
Ngojea wakati mwafaka wa Mungu. Usikaharakishe, usikaende mbio. Angalia, wakati Sara alipobarikiwa na akapewa mwana, Biblia inasema ya kwamba nao wakati ule before alikuwa anacheka kicheko cha dharau. Nini Mungu ananiambia? Si tunajua kuna mahali huku mwisho nyuma nyuma alikuwa anacheka. Lakini sasa ile kicheko anacheka saa hii ni kicheko cha furaha, anasema hata watakaosikia kile Mungu ametenda watacheka na mimi. Haleluya.
Amen.
Sasa pale before alikuwa akicheka akijichekelea na pia akicheka, Mungu naye amezidi sana na hii kusema. Lakini hapa wakati Mungu amekuja na akatenda what he used to say, sasa anasema watakaosikia watacheka na mimi. Nimekuja nikuambie leo, wanaweza hata wakakutenga kwa vyama vyao, wanaweza wakakutenga kwa miungano yao, wanaweza wakakutenga kwa vikundi vya vijana kama wewe ni kijana, ama vikundi vya wamama kama wewe ni mama. Lakini wakati utafika waseme hakuna kinachoweza kuendelea kama fulani hayupo. Hakuna mipango inaweza ikapangwa kama huyu hajafika, sababu wanajiona hawajakamilika bila wewe. Today they might be wanakutenga, yona wewe utakuwa mzigo kwao. Haleluya. Kwa hiyo wakikuweka katikati itakuwa kila saa wanakusimamia, kila saa wanakusaidia, wanaona utakuwa mzigo.
Amen.
You know, like us there, huwa mtu hawezi jichukulia apartment yake akaikaa peke yake. Lazima ukikuwa na apartment na ukuwe na watu ambao mta team pamoja kulipa ile apartment. So inakuwa ni apartment yenu, but kuna mmoja ambaye ndio mwenyewe anakondisha rooms. Sasa wakati unachukua apartment unaangalianga mwenye anafanya kazi. Uchukui tu mtu murandi, ni ukweli. Sababu ukichukua yule ambaye hayuko kazi, mwisho wa mwezi hana pesa akupatie mlipe ile apartment, na ni pesa mingi. Na mtu akifutwa, kuna wengine mpaka wanaambia Mungu, nimekupa notice. Next month uha. Ndio anaona huyu anasumbua hapa, afanyi kazi mfululizo, anafanya kazi miezi mbili tatu anaacha, wanaanza kuona huyu atatusumbua hata kama sasa hasumbui, but wakati afika ataanza kutusumbua. Mtu anafukuzwa. Hallelujah.
Amen.
This is what I'm saying. Unaweza kuwa umedhalilishwa sababu hauna kazi ya kuweza kuwa pia unakaa vile wanavyokaa, kuvaa vile wanavyovaa, kula vile wanavyovaa, I mean kula. Wakati wamesema tuna team pamoja leo tunaenda mahali fulani, tunavaa.
Type hii hauna pesa ya kununua ile dress. Praise the Lord. Sasa wanaona wewe unakuwa mzigo kwao. Sasa wanaanza kufanya nini? Kuweka pembeni. Usijali. Let me tell you today, kaa katika standard yako kwa wakati huu, maana kuna nyakati na majira ya Mungu. Kaa katika standard yako. Ukiona standard ya walimu ama madaktari ama maprofesa hauifiti, maana una struggle, una strain, unakaa katika mikopo ndio ukae kama wao. Usikope. Haleluya. Toka katika mikopo, maana kukopa ni kumdhalalisha Mungu wako, ni kumdharaulisha Mungu wako. Unapo like now, niseme an example. Tuseme kanisa hili limesimama katika mikopo, tutakuwa tunadharaulisha nani? Si ni Mungu wa kanisa hili? Hata hao nao na hata wanashindanga wakikuja kukopa pesa walipe rent, wanakuja kuabudu nini huku? Si ni ukweli? Ama mama yetu akuwe yeye anarembekanga tu na pesa za watu hapa. Anaenda kwa hiyo mwezi huu anakopa 10,000 atengeneza kanguo kazuri akuje. After some time akope kwa hiyo mwingine na ile analipanga. Hata si tutatoroka kanisani. Utashangaa anahubiria Mungu mgani ambaye yeye hana uwezo wa kumfanyia vizuri ama kumweka vizuri, si ni kweli? Praise the Lord. So usikae standard ya mtu mwingine ili ukae vile wanavyokaa. Usikae standard ya hao walimu ama hao madaktari ama hao maprofesa, si ndio ukae kama wao. Ati wakinyonga suti na pia umenyonga yako basi ni ya kukopa. No. Kama wewe una maneno kwa kanjinsi kapale Gikomba na ka t-shirt hapo kwa 100 ama kwa 200, nyonga hivyo. Wakikwambia sio hiyo dress code, waambie it's okay. Wacha basi nirudi kwa nyumba. Unaenda unafanya kazi zako huko. Usijilazimishe kwa katikati ya watu. Hii ndio inaua Wakristo siku ya leo. Let me tell you the truth. Hii ndio inafanya Wakristo wanakufa hata wakiwa wachanga. Sababu wanaanza kuona ile kikundi inakaa vizuri, wale ile timu, watu wale wanakaa vizuri, wanaanza kustruggle wakae kama wao, unakuta wanakufa na depression. And you know today, mtu yote ambaye anapatwa na depression sababu ya maisha, unajua utakuwa answerable mbele za Mungu. Unajua ukikufa na depression ati kwa sababu haukuweza kumanage ama kukaa katika kiwango fulani, sasa wewe ukabebwa na depression ukajikuta uko na magonjwa, unajua utakuwa answerable. Sababu mwili huu ni hekalu la Mungu. Na mwili huu ukiwa hekalu la Mungu, tumeambiwa tutunze mwili huu, hekalu la Mungu, si ndio? Wakati umeubebesha mizigo mizito ambayo Yesu alisema leteni miguuni pangu niwabebee. Leteni mimi nitawasaidia. Halafu umeibeba juu unaona sasa mimi sivai vizuri, kanywele kangu hakai vizuri, eh? Sipaki tu mafuta tuzuri nikae vizuri. Unajibebesha mizigo. Ukafanya ile hekalu ikawa na magonjwa, depression, high blood pressure, stress, cancers. Umeharibu hekalu ama hujaharibu? Tuambieni, umeharibu ama hujaharibu? Mwenye hekalu utamweleza nini sasa? Sasa angalia mpendwa, unaweza kuwa wewe ni Mkristo ameoa vizuri, au sharatingi, au kunywangi pombe, au danganyangi, mdomo wako unangi uongo, pia unanga chuki na watu, lakini depression pekee yake kufanya ukakosa ufalme wa mbinguni. Mungu atakuuliza, ndio wewe depression, nilikuwa nimehama, nilikuwa wapi? Ndio wewe ukufe na stress ama answers, where was I? Ndio uharibu hekalu langu, ubebe magonjwa ambayo hayana tiba. Nilikuwa wapi mimi Mungu wako? Sasa utamwambia nini? Praise the Lord. Today I have come to tell you, usiwewe mizigo ya maisha. Kaa kiwango chako. Kama wewe kile unachoweza kufanya ni kukaanga tuboka twako tuzuri, kakana kanyama, kaanga, weka tutomato, kula ukiuze. Hallelujah. Thank you Father. Shukuru Mungu. Kama hujamanage kuingia one bedroom, ni single una manage or double. Usiangalie jamii yako kuona sasa mimi nina watoto, nina nini, this double ina kaa hapo. Kwani sisi tulitokanga wapi? Tulitokanga, unajua sisi tulilelewa kitambo kidogo, hatuko kama hii lika iko saa hii. Uko na watoto na pia in-laws wanakuja kutembea na nikate nimekata nyumba na mnakaa hapo na mnakaa na amani. Hii kuzuia Mungu akuja kutupatia even wengine tuko na zetu, si ndio? Praise the Lord. But today watu hawataki kukaa maisha yao. Unaona sasa mimi wageni wanaingia, wanakuja mara kwa mara, kwa hivyo nataka kustrain, nichukue one bedroom, two bedroom. Unaingia unalipa mwezi mmoja, mwezi wa pili unashindwa kulipa, unaanza kujificha landlord. Na yule ukimficha utamficha mahali pa kufungia utajificha na yeye atakuja na kufuli, atafanya nini? Sasa umeteseka ama hujateseka? My point is this: stay katika mahali pako, ngojea wakati mwafaka Nyakati na majira ya Mungu ni mwaminifu. Mungu huyu aliyemtembelea Sara na Sara akasema nao nitacheka na wale watakaosikia hili. Na hata wewe kuna wakati watu watacheka na wewe. Hao wanaokutenga kwa hali zile ambazo uko ndani yake leo, hao ambao wanakusema, sometimes unakuta mtu amekusema alafu ukiwaona umuulize ni nini, anakudanganya Kenya kingine, sio kile Kenya amenong'oneshea mwenzake. Na unajua amenong'onesha kueleza Kenya venye umevaa, venye unakaa, ama saa ingine venye umeparara hujapaka tu Vaseline. Lakini ukienda kumwambia, nilikuwa nasema unakaa vizuri siku hizi, lakini unaona sasa hiyo kicheko tunaona ni kicheko ambayo ni ya uongo. But itakifika wakati watacheka kicheko cha ukweli. Nikienda kumaliza, maana nimemaliza na hata nifunge Biblia. Ninakumbuka wakati mtumishi wa Mungu mama wa kanisa hili Reverend Nancy, wakati Mungu alimjalia neema akaajiriwa kama mwalimu. Si unasikia amesema alikuwa anafanya peke yake na alikuwa analipwa pesa kidogo. Sasa hiyo haikutuzuia tuende kusherehekea nyumbani tusema Nancy ameandikwa amekuwa mwalimu. Sasa kuna a lady ambaye tulikuwa tunasoma naye those days na wanajuanga maybe standard ya masomo na what have you. Wakawa waliposikia ameandikwa, na sasa unajua unamwona ni mrefu, na those days alikuwa msichana alikuwa mwembamba. Na unajua ukikuwa mwembamba pia shingo inakuwa refu kiasi fulani hapo wewe. Si unaona? Sasa tulikuja Christmas moja kutembea nyumbani na tumekuja na teacher. Yeye ndiye alikuwa teacher. Sasa tukipita hapo ka kijiji ketu, msichana mmoja akauliza, hey, walicheka kicheko na sauti leni, akauliza wenzake, mwalimu ni huyu ako na shingo ndefu ilivyo kama ya nini? Ostrich.